Nyosha mkono nione. We kama unampenda Mama Samia, nyosha bendera nione. Sikia. We kama unampenda basi Talipa, piga kelele asikie. Mgombea wetu yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko
Oye! Tupo na mwenyekiti wetu wa taifa Shiuma Tanzania. Tumejiandaa kwenda kwenye kampeni za uchaguzi wa CCM Kinondoni. Sisi kama Shiuma tumejiandaa Oktoba 29 kwenda kumchagua mgombea wetu wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Mama mitano tena, mama mitano tena, Oktoba tunatiki. Mama una baba, mama, mama, vijana wako tuko tumejiandaa mama.
Juma, mnasemaje?
Tumejipanga, Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki.
Juma, mnasemaje?
Ni shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania linaloratibu machinga wote nchi nzima, makundi yote, mama lishe, baba lishe, pamoja na wafugaji, wakulima wadogo wadogo, wote ni wafanyabiashara ndogo ndogo, wakiwemo wasusi, wakiwemo wachungaji, kila mtu ambaye anaingia. Shiuma ni chombo ambacho kinaratibu makundi yote ya kijamii Tanzania.
Kwa nini mbona mnampenda sana Mama Samia? Kawafanyia nini?
Tunampenda Mama Samia kwa sababu aliyofanya mambo makubwa. Amejenga maofisi nchi nzima, ametengeneza masoko, na leo unavyoona viongozi machinga wa Mwenge amewarudisha hapa. Ni mapenzi ya Mama Samia. Ni mama ambaye anatambua makundi yote ya kijamii, amefanya kila jambo, ameweka fedha bilioni 200 katika nchi hii, machinga wakapata mikopo kwa riba nafuu. Mama Samia mitano anafaa mama. Oktoba, asanteni sana. Mitano tena, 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 mitano tena.
Mitano tena.
Haya, mwenyekiti,
Tunampenda Mama Samia kwa sababu kafanya mambo mazuri kwenye makundi haya ya kijamii, ikiwepo makundi ya machinga, bodaboda, mamalishe na wafugaji, pamoja na makundi mengine wakiwemo wasusi. Mama tunampenda, amejenga masoko, amejenga maofisi nchi nzima, amejenga makao makuu ya machinga nchi nzima. Lazima tumpende. Ndio maana natoa wito kwa machinga wote nchi nzima, tarehe 29 machinga wote wakatiki kwa Mama Samia. Mitano tena, Mama Samia ni mitano tena. Mama Samia hoye!
Dr. Emmanuel Nchimbi, karibu sana Kinondoni. Wananchi wa Kinondoni wako tayari kukusikiliza. Karibu sana.
Oya, singeli ya leo hamasa tushushi kofia. Singeli ya leo tunaganda na bare. Singeli ya leo tunacheza singeli funganga wote ganda. Weka ndoka. Tena ganda. Weka ndoka. We kama unaipenda CCM nyosha mkono nione. We kama unampenda Mama Samia nyosha bendera nione. Sikia. We kama unampenda basi Taarifa piga kelele asikie. Mgombea wetu yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Kwenye chama gani? Chama gani? Kwenye chama gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, wajumbe wa kamati kuu ya CCM, katibu wa NEC Organization na mwenyekiti wa UWT Taifa, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM, mwenyekiti wa CCM wa wilaya, kamati za siasa mkoa na wilaya, wagombea wetu wa ubunge, wagombea wetu wa udiwani, ndugu wana CCM, ndugu wananchi, kidumu Chama cha Mapinduzi! Nianze na kuwashukuru kwa mapokezi makubwa sana tuliopewa na wana Kinondoni, mimi na wenzangu, asanteni sana. Rais Samia amenituma niwaambie anawashukuruni sana kwa ushirikiano mkubwa mnaotoa kwake na Chama cha Mapinduzi. Lakini pia anawashukuru sana kwa ushiriki wenu kwenye kampeni za uzinduzi wa kampeni mwezi wa 8 tarehe 28 ambazo zilivunja rekodi, lakini ushiriki wa Kinondoni ulionekana wazi wazi. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wana Kinondoni kwa shughuli za maendeleo mnazozisimamia kikamilifu sana. Katika takwimu za mapato katika nchi yetu zinazotokana na kodi, Kinondoni ni ya pili kitaifa, ni ya pili. Kwa hiyo tunasikia fahari kuwa wakazi wa wapi? Wa Kinondoni, sehemu ambayo ina heshima kubwa kwa nchi yetu kwa sababu ya mchango wake kwenye maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana mbunge ndugu yetu Tarimba Abbas. Kwanza ameongea vizuri sana kuhusu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ameongea vizuri sana kuhusu mambo yaliyofanikiwa na baadhi ya changamoto zinazotakiwa kufanyiwa kazi. Lakini nataka niseme Mheshimiwa Tarimba Abbas ni mmoja wa wabunge wa mfano katika nchi yetu. Kila mtu anajua ukitaka mtetezi wa ubunge wa jimbo la Kinondoni utasikia Tarimba, msemaji wa Kinondoni Tarimba Abbas. Yeye amekuwa mtetezi wa kweli na msemaji wa kweli wa watu wa Kinondoni, na amekuwa daraja la mahusiano kati ya Samia Suluhu Hassan na Kinondoni. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru sana.
Ameeleza mambo ya maendeleo katika jimbo letu, na mimi kwa uchache sana nitasema yale ya kitaifa yaliyofanywa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Moja ya mambo muhimu sana ambayo rais wetu amefanya alipochaguliwa miaka 4 na miezi 6 iliyopita kuwa rais wetu, kila mtu alikuwa na hofu, kila mtu alikuwa na mashaka. Na mashaka yalitokana na ukweli kwamba tulikuwa tumefiwa na rais mchapakazi. Watu wakasema, je, huyu naye atakuwa mchapakazi? Amefanikiwa kujibu kwamba naye ni mchapakazi, naye ni mchapakazi. Wakati anapokea kijiti cha kuongoza nchi yetu, uchumi wa nchi yetu ulikuwa unakuwa kwa asilimia 4.8 kwa mwaka. Leo uchumi wa nchi yetu unakuwa kwa asilimia 5.6. Makofi kwa Rais Samia. Lakini wakati akipokea madaraka ya kuongoza nchi yetu, uchumi wa mfumuko wa bei katika nchi yetu ulikuwa asilimia 3.6, 3. Lakini katika kipindi kifupi cha uongozi wake mfumuko wa bei umeteremka mpaka asilimia 3.1, asilimia 3. Maana yake ni kwamba kiwango cha bei za bidhaa kwa wananchi kinachopanda, bei inayopanda kila siku ni ndogo mno, ni ndogo, ni ndogo mno. Ni tofauti na kwamba leo ukiamka kilo ya sukari shilingi 1000, kesho kilo 2000, kesho kutwa kilo 3000. Hakuna mabadiliko ya hovyo hovyo namna hiyo katika Tanzania toka Rais Samia amechukua madaraka. Uongo kweli? Ndio. Rais wetu anafanya kazi kubwa ya kuwapigania wananchi wa kawaida. Kitu kinachompa usingizi rais wetu ni kuona wananchi wa kawaida wanaishi maisha mazuri, wanaishi maisha yanayotabirika, maisha yasiyo na hofu. Huyo ndio Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile katika kipindi kifupi cha miaka 4 na nusu iliyopita, rais wetu ameboresha mno miundo mbinu yetu. Nyinyi ni mashahidi wa barabara zilizotengenezwa Kinondoni, ni mashahidi wa mabarabara yanayotengenezwa Dar es Salaam nzima. Kila sehemu kuna shughuli inaendelea. Uongo kweli? Lakini pia nyinyi ni mashahidi wa upanuzi wa barabara katika maeneo mbalimbali, lakini pia nyinyi ni mashahidi wa flyover, lakini vile vile kasi ya matengenezo ya barabara za mwendo kasi kila mahali, na wakati mwingine mpaka tunaona kero jinsi ambavyo foleni zinaongezeka kwa matengenezo ya mwendo kasi. Uongo kweli? Lakini baada ya dhiki, baada ya dhiki, baada ya dhiki faraja. Barabara zetu za mwendo kasi zitakapokamilika, mabasi yatakapopatikana yote ya kutosha, Dar es Salaam itakuwa na amani tele katika usafiri. Hapo vipi? Lakini vile vile rais wetu amefanya kazi kubwa sana kitaifa ya kupigiwa mfano. Amefanya kazi kubwa ya kupigiwa mfano kwenye eneo la afya. Zahanati mpya zilizojengwa katika nchi yetu ni 2894 kwa miaka 4 tu, kwa miaka 4. Lakini vituo vya afya vilivyojengwa ndani ya miaka 4 peke yake ni 667. Hapo vipi? Lakini hospitali za halmashauri za wilaya katika miaka 4 na nusu zimejengwa 119, 119. Lakini wakati Rais Samia anaingia madarakani miaka 4 na nusu iliyopita, hospitali zilizokuwa na kipimo cha CT scan katika Tanzania nzima zilikuwa 3 tu. Zilikuwa ngapi? Leo Tanzania ina hospitali 26 zenye kipimo cha CT scan. Makofi kwa rais wetu. Lakini pia rais wetu kipenzi, kwa miaka 4 na nusu, kwa miaka 4 na nusu ameweza kujenga shule za msingi mpya, shule za msingi 2783, 2700. Lakini pia ameweza kujenga sekondari mpya 1366. Makofi kwa rais. Lakini kwenye eneo la maji, rais wetu pia amefanya kazi kubwa sana. Wakati anaingia madarakani, kila katika Watanzania 100 wanaoishi mijini ni Watanzania 80 tu Walikuwa na uhakika wa maji safi na salama. Leo hivi kila katika Watanzania 100 wanaoishi mijini, Watanzania 90 wana uhakika wa maji safi na salama. Lakini kwenye maeneo ya vijiji vyetu nchi nzima, wakati Rais Samia anaingia madarakani, ni kila katika Watanzania 100 ni Watanzania 70 walikuwa na hakika ya maji safi na salama. Leo kila katika Watanzania 100, Watanzania 80 wa vijijini wana uhakika wa maji safi na salama. Lakini rais wetu pia ameleta mafanikio makubwa katika michezo, mafanikio makubwa katika michezo. Mmesema nini? Goli la mama? Goli? Goli? Mnalijua goli la mama wote, sio? Ni utaratibu wa hamasa ambao rais wetu aliubuni ili kuongeza hari ya wachezaji wetu. Kwa wachezaji wa timu zote, wa Azam, wa Simba, wa Yanga, wanapoingia uwanjani kwenye mechi kubwa kubwa, wanakuwa wanajua kwamba wakifanya vizuri watapata nini? Watapata nini? Goli la mama. Kwa namna ya pekee ameonyesha nia na hamasa ya kuinua michezo nchini. Lakini vile vile aliweza kusimamia, kuratibu na kufanikisha mashindano ya AFCON kuletwa Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania mwaka 2027, naye atakuja hapo vipi? Lakini habari ya pekee kwetu nzuri ni kwamba uwanja wa Mwenge ambao unajengwa, uwanja huu utatumika katika mazoezi wakati wa mashindano ya AFCON. Hapo vipi? Hapo vipi? Hivi mbunge wenu ni mshabiki wa timu gani? Ni Yanga eh? Umeumbuka shehe. CCM oye! Alikuwa anajitetea, anasema yeye mwaka mzima anakuwa yuko Yanga, ila mwezi mtukufu anakuwa Simba. CCM oye! Kwa hiyo na uzuri wake tuna rais mwana michezo anayependa michezo, tuna mbunge anayependa nini? Kwa hiyo Kinondoni inapenda nini? Kinondoni inapenda michezo. Kwa hiyo hapo tunayo Kinondoni tunayojivunia, au sio? Sasa katika miaka 5 inayokuja, ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema nini? Katika miaka 5 inayokuja, ilani ya CCM kwa ufupi, mambo yaliyodhamiriwa kufanyika katika miaka 5 inayokuja. La kwanza, tumesema tutaboresha mazingira ya wafanyabiashara wetu wakubwa na wadogo, ili waweze kufanya biashara katika mazingira mazuri, waweze kufanya biashara zenye tija, biashara zisizo na usumbufu, biashara zenye kutabirika, biashara zenye kutabirika. Hatutaki wafanyabiashara wafanye biashara katika mazingira yasiyotabirika. Hujui kesho utafukuzwa, kesho utakimbizwa, kesho. Hatutaki mambo hayo. Tunataka wafanya biashara wafanye katika mazingira tulivu. Hapo vipi? Lakini vile vile tunataka katika miaka 5 ijayo turasimishe biashara ambazo bado hazijawa rasmi. Tufanye biashara zetu zitambulike kisheria, tufanye biashara zetu zikopesheke. Hapo vipi? Lakini vile vile katika miaka 5 inayokuja, Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwa msisitizo, amesema kwa nini? Kwamba mikopo ya halmashauri ya 10% iwafikie walengwa. Iwafikie. Rais amesisitiza mikopo ya halmashauri ya 10% sio kwa ajili ya matajiri. Sio kwa ajili ya matajiri, ni kwa ajili ya vijana na wanawake wanaojitafuta. Kwa ajili ya vijana na wanawake wanaojitafuta, waliojipata waendelee, sio wao tunaowahitaji sasa. Kwa rais alipoona kwamba mfumo uliokuwepo unaleta upendeleo na uwafikii watu wanaojitafuta, rais aliusimamisha utaratibu wa mikopo.
Na umetengenezewa utaratibu mpya sasa ambao unafuta upendeleo, unafuta ubaguzi, unafuta na unafikia walengwa, unafikia walengwa. Sasa hakutakuwa tena na ubaguzi, hakutakuwa na upendeleo, na waliokusudiwa na serikali ya CCM watafikiwa. Rais kwa jambo lile kaonyesha mapenzi makubwa kwa wanaojitafuta, kwa sababu tunatamani kila Mtanzania awe na uwezo wa kujitegemea na kuendesha familia yake. Hapo vipi? Nia yetu ni kila Mtanzania kufikia hatua ya kiwango cha kati cha maisha yake. Kila Mtanzania aone fahari kujitambulisha na Utanzania.
We kama unampenda Mama Samia, nyosha bendera nione. Sikia. We kama unampenda basi Taarifa, piga kelele asikie. Mgombea wetu yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Kwenye chama gani? Chama gani? Kwenye chama gani?
Asante. Naitwa Peleji ya Mushi, ni mwenyekiti msaidizi wa Machinga kupitia shirikisho la Umoja wa Wafanyabiashara Wadogo Shiuma. Tumekuja kushiriki mkutano wa kampeni ya mgombea mwenza wa Mama Samia, kwani sisi kama machinga zaidi ya mama kutujengea ofisi wilaya zote na mikoa yote Tanzania, amefanya mambo mengine mengi pamoja na kuahidi kutupa bilioni 200 siku 100 baada ya kumchagua. Kwa ahadi hizo sisi machinga zile bilioni 200 tunazihitaji. Hivyo Shiuma, machinga Kinondoni, machinga Dar es Salaam yote na taifa kwa ujumla, sisi kwa pamoja tumekubaliana Oktoba tunakwenda kutiki kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunakwenda kutiki kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi na pia tutatiki kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Wote tumekubaliana Oktoba tutiki, tutiki, kutiki.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Bwana Saidi Hamisi Mtopa Mzuzuri Kilamba Ndondekwele Bada Kibanda Msikiti. Nimesimama hapa mbele yenu kuja kuwaambia watu ya kwamba sisi wana Chamata Association jimbo la Mbagala, Chamata Association mkoa wa Dar es Salaam, tumekuja leo hapa kushiriki katika kampeni ya Dr. Nchimbi, mgombea mwenza wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumetokea jimbo la Mbagala, tumekuja jimbo la Kinondoni kushirikiana na Dr. Nchimbi kumwombea kura za kishindo mama yetu Samia Suluhu Hassan na kumwombea kura za kishindo mgombea wa ubunge wa jimbo la Kinondoni Bwana Habas Tarimba Habas, na kushirikiana na madiwani wote. Sisi wana Chamata Association tuko tayari kutembea mkoa mzima, nchi nzima kumwombea kura za undio Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wabunge wote. Na Chamata Association tumekubaliana kwa pamoja, hakuna mwana Chamata Association atakayegeuka tarehe 29. Tarehe 29 kimepamba moto. Kwanza kura, chai baadaye.
Asante. Kwa majina naitwa Abdalla Salum Mwakilima. Ni mwenyekiti wa Machinga la Kinondoni kupitia shirikisho la Machinga Tanzania Shiuma. Leo kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu leo kufika kwenye eneo hili la tukio la katika mkutano wa kampeni wa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tumekuja hapa kuweza kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea wake mwenza, kwa sababu tunaamini ni viongozi ambao wana sifa za kutosha. Nasi kama Shiuma, shirikisho la Machinga Tanzania kupitia wilaya ya Kinondoni, tumeona si haba, tukaja tukaunga mkono na kusapoti za kuhakikisha viongozi hao tunakwenda kuwaweka madarakani Oktoba 29, siku ambayo tutakwenda kupiga kura za ndio kwao. Tunakwenda kupiga kura kwa sababu kubwa moja, tumeona dhamira na nia njema ya mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, jinsi ambavyo ametengenezea mazingira mazuri sisi wa machinga ya kuweza kufanya biashara zetu. Tumepangwa, tumetengenezewa mazingira bora, lakini pia amehakikisha anatupatia mikopo ambayo inaleta tija kwenye kufanya shughuli zetu na biashara zetu za kimachinga katika wilaya yetu ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa tumeona Si haba tukaacha kumuunga mkono kwa sababu tumeona dhamira yake na nia yake thabiti aliyokuwa nayo ya kuwatumikia wamachinga, hususan sisi wamachinga wa Kinondoni na Tanzania nzima kwa ujumla. Tukaona ni bora tuje tuunge mkono na tunahakikisha tunamsapoti kwa nguvu kubwa ari kuhakikisha anakamata dola tarehe 29 na anakuwa ndo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo ameahidi siku 100 baada ya kupata urais wake, baada ya sisi kumpigia kura, atatoa bilioni 200 za kuja kutukopesha sisi wamachinga wa taifa letu la Tanzania. Sasa kuna haja gani sisi kuacha kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan? Lakini ukiacha hilo ahadi, kashatengenezea ofisi katika Tanzania nzima, katujengea ofisi za wamachinga za mikoa. Hivyo tumeona hakuna sababu yoyote sisi wamachinga tukaacha kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio maana tumekubaliana wamachinga wote na SHIUMA kwa ujumla, Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki, Oktoba, Oktoba kwa tunakwenda kutiki kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye kiongozi ambaye anapaswa kuliongoza taifa letu la Tanzania. Tunakwenda kutiki kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye kiongozi mwenye dira na dhamira njema kwa Watanzania. Tunakwenda kutiki kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye kiongozi pekee alolikubali na kuliheshimisha kundi la wamachinga katika taifa letu la Tanzania. Hatuna haja ya kujificha, hatuna haja ya kukaa pembeni. Tunahakikisha wamachinga wote Oktoba 29 kwanza tunashiriki uchaguzi. Pili, tunakwenda kushiriki uchaguzi kwa kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza nchini, lakini pia madiwani na wabunge wote katika taifa letu la Tanzania wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kumpa mafiga matatu Daktari Samia Suluhu Hassan. Machinga oye! Asanteni sana.
Kwa sababu moja tu ya uzinduzi wa kampeni kuelekea Oktoba 29 kwenye uchaguzi mkuu. Kwa majina naitwa Robert Joseph, kwa niaba ya bodaboda wenzangu wa wilaya ya Kinondoni na bodaboda wa Tanzania nzima, tumekuja leo kuungana hapa na kupitia media hii kumpongeza mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye kundi letu sisi bodaboda nchini Tanzania. Tumekuwa na muungano wa pamoja kuelekea Oktoba. Sisi kama bodaboda tunamuunga mkono, tunakiunga mkono Chama cha Mapinduzi kupitia jimbo hili la Kinondoni, kupitia mbunge wetu hapa Tarimba na madiwani wetu pia na Mheshimiwa Rais, tutaenda kufanya kazi iliyo sahihi. Maandamano kwetu sisi ni mwiko. Sisi kama bodaboda tunahakiki kwamba tunaenda na Dr. Samia, na hakika 2025 mwezi wa 10 tarehe 29 tutajitokeza kwa wingi. Mimi kama mjumbe wa bodaboda wenzangu wamenituma kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan niwaambie wana CCM kwamba bodaboda wote tumeungana na tutaenda kupiga kura za ndio kuelekea Oktoba 29, na Dr. Samia ataenda kushinda kwa kishindo na ataenda kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Niko hapa kwa niaba ya kwa ajili ya kampeni, ufunguzi wa kampeni ya uchaguzi wa CCM. Kwa niaba ya kuhamasisha na kujumuika kwa pamoja kwa ajili ya kumshika mkono na kumsaidia na kumpa moyo mama yetu Dr. Samia Suluhu. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kazi yake aliyoonyesha ndani ya kipindi hiki alichoshika kwa kumsaidia rais aliyetoka, lakini kwa niaba yake, kwa jinsi alivyoshika taifa na kutufikia mpaka hapa tulipo, kama sisi mama ntilie wakina mama, alivyotushika mkono, tuko kwa niaba yake kuja hapa kuhamasisha, kumshika mkono na kumwahidi kwamba mama ntilie wote, wamachinga wote wa wilaya ya Kinondoni, Oktoba 29 tunatiki.